Mbunge wa viti maalum Zanzibar Wanu Hafidh Ameir amewataka wanawake wa Kiislamu nchini kufuata mafundisho ya Mtume Muhammad katika kuhakikisha jamii inakuwa katika malezi na maadili mema ambao ndio msingi mkubwa wa dini ya Kiislamu.
Wanu wametoa wito huo katika hafla ya maulidi ya wanawake iliyofanyika katika mtaa Mkunguni Kariakoo jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa marehemu Sheikh Ramadhan Abbas, ambayo huadhimishwa kila mwaka katika kipindi cha mfungo sita.
Sisi Waislamu tunao mfano mwema ambao ni kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo tuna dhima kubwa sana tumeibeba katika kuyatekeleza kwa vitendo mafundisho yake mema yanayoakisi Uislamu wa kweli wenye upendo, amani, huruma na masikilizano. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia na kuwa na kiongozi wa nchi hii, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenye kuakisi sifa hizi ambazo Mwenyezi Mungu ametuamuru kupitia kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni vizuri tukakumbushana maadili kwa sababu kuna mmomonyoko sana wa maadili katika vizazi vyetu kwa sasa hivi. Watu wamekuwa sio waaminifu, watoto wamekuwa wanazurura hovyo wakifanya mambo ya ajabu ajabu. Ni muhimu kukumbushana ni kwamba unapokuwa na mahaba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ukaufahamu dini yako, inasaidia katika kuongoza watoto. Hivyo basi shime nahimiza wazazi wenzetu tusiache kuwapeleka watoto wetu kusoma madrasa, pamoja na kwamba wanasoma shuleni na maadili wanafundishwa, lakini maadili ya dini yanamsaidia sana mtoto kumuongoza katika maadili ya kuishi na watu kidunia.
Wazazi wetu walitujengea kama hofu na tukapata hofu na tumeogopa, lakini watoto wetu sisi sasa hivi sijui ndo huu mambo yetu haya tulioingia, basi naona kidogo tunaombwa wazazi sisi na tunaomba, kwa sababu kama mimi pia ni kiongozi wa Kariakoo, naomba jumuiya yote ya wazazi, wanawake kwa waume, mabibi, mababu, turudishe kidogo nyuma, japokuwa tumeshayumba, lakini tusikubali kuyumba kwa sababu bado watoto wengine watazaliwa.
Aidha, Wanu pia akawakumbusha wanawake wa Kiislamu kujikita katika uchumi na kutumia fursa ya kupata mikopo isiyokuwa na riba inayotolewa na halmashauri.
Ni sisi tu kujikusanya, kuweka kwa pamoja, na hili bado nakuachia mwenyekiti wa jukwaa, changamoto yako bado kuwaweka pamoja. Wewe fanya namna ya kufanya, lakini sisi tutasapoti ambao tuko nyuma yako.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Haya, mtazamaji, taarifa ya Hamisi Suleiman na tuhitimishia habari za kitaifa, na mara hii tugeukie upande wa habari za kimataifa, na tukianzia katika taifa la Iran ambapo tunaambiwa kiongozi mkuu